JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Okay, hii ni JPS TV Online, iko pamoja tukupashe. Mimi ndo nitaga Mama JP Shakira. Tumekuja kumletea mtu wenu muhimu hapa sana, Young Fisia. Tumekuja na zetu kupiga zetu story moja mbili tatu za kila siku na everyday ambazo huwezi kupata sehemu yote, JPS unapata. Karibu tena kwa mara nyingine. Usisahau kufuatilia kipindi hichi mpaka mwisho. Mambo vipi?
Poa mzima?
Mzima. Nakuona.
Nipo.
Mbona umechili nyumbani sana?
Uvivu tu, sina pa kwenda midai.
Tembeaje? Uko nyumbani sana.
Anatembeaga nikipata misha, kama sijapata misha na chini nyumbani tu natulia.
Mbona unafanya mishe gani sasa hivi?
Sasa hivi sina misha yoyote. Yaani sijakuwa na mchongo wote maana tungali kwenye msiba. Tunasubiri msiba uishe afu tuangalie la kufanya.
Okay, tofauti na muziki hauna kazi nyingine private?
Nayo sema, so ushasema private. So private ni kitu ambacho hakijulikani.
Ah, okay. Vipi sasa hivi kuna skendo ambayo imeendelea hapa nyumbani kwetu kwa hapa ameokoka. Sijui jambo lichukuliaje.
Apea ameokoka.
Yeah.
Afya kwake sasa mimi sijui, maana sijaingia mtandaoni niangalie kama kuna mambo gani, sijamfuatilia tuseme.
Vipi akiwa ameokoka utachukua hatua gani?
Mimi kama nani yake sasa?
Wewe kama mchumba wake, maana nasema bado mpo pamoja na ushaoa.
Mchumba anyoko mimi na apea wapi na wapi sasa? Kwa hiyo unaona mimi hivi ni wa nini na apea?
Ila ni mwanamke kama na yeye.
Sawa ni mwanamke poa, lakini ape ni mke wa mtu pia. Na mimi ni mume wa mtu. So kushakuwa vipengele vile ambavyo haviwezi vikakaa sehemu moja.
Okay, watu wangetaka kujua sasa hivi kuna nyumba ambayo umeachia hapo nyuma. Hiyo idea sijui itokea wapi, lakini tumesikia siku zao zimepita hapa nyuma. Brother zake na wale na wale dada ambao ulifanya naye nyimbo alikuja kugombeza sana. Sijui shida ilitokea wapi.
Shida kwanza ilitokea pale walipoona dada yao yuko kwenye ile nyimbo na dada yao hajawajulisha. Ndio shida ambayo ilitokea pale. Kwa mwenyewe nilikuwa sijui, mtu mwenyewe ameshaanza miaka 18, so ni mtu ambaye hakujiendesha, mimi sijui. Akakuja tunafanya kazi fresh, baadaye makesi akakuja kuja Kisenge, nikaangalia tu hivyo, ila alipita, Mungu amebless kama hivyo.
Wewe baada ya hatua kutokea ulichukua hatua gani?
Cha kwanza mimi nilishirikisha nani kamati yangu.
Yeah.
Nilishirikisha kamati yangu nikamwambia, tukamaliza nao vizuri. Na mambo yakaisha.
Okay, sasa hivi kuna hii nyimbo ya Nyagomeni ambayo imetoka, sijui kama unaiona.
Nyimbo gani?
Ya msanii mwenzako.
Nyimbo gani sasa nauliza?
Hii Tomine.
Hii remix ambayo alifanya na Chibaba.
Yeah.
Naiona.
Unaionaje ile kali au?
Kali kwao sio kwangu. Kila mtu anaona, sisemi eti nimesema kwa sababu eti ano, kila mtu anaona kitu chake kali kwa mtazamo wako.
Mm.
Na mimi sijaona kama ni kali kivile, japokuwa waimba imba mle ndani, lakini sijaona kama ni kali.
Okay. Ulivyosikia ameenda kutoa nyimbo na H Baba, ulifikiri itakuwa namna gani?
Kawaida, maana Chibaba mwenyewe msanii wa kawaida. Chibaba sio msanii ambaye anaweza kukutoa hapa na kupeleka sehemu nyingine. Chibaba ni wa mule mule, yani kama vile ameimba vya mule mule, tena imagine idea ni ya mule mule, kwa ya pale pale tu. Of course tunafanya vitu vya pale pale, tunashindwa kufanya vitu vya kuendelea mbele. Yeah.
Alafu ukiangalia sasa hivi wasanii kila mtu anaandaa kiki yake, kila mtu ana mambo yake ili aonyeshe, maana sijui kila kaonyesha swimming pool, sijui fulani kaleta hiki, sijui yani hatuelewi. So, wewe kama msanii sijui nao umeandaa nini?
Huo kwanza ni tuseme ni ushamba fulani. Kwa sababu mimi nimekuwa msanii natafuta kiki ili nibakie kutrend.
Yeah.
Hiyo ni kwa msanii halali, lakini kwa upande mwingine ni ushamba. Unajua ni ushamba kwa upande gani?
Yeah.
Imagine kuna watu ambao hawafanyi mambo ya kiki kiki, ila wanabakia na trend siku zote. Ya, lakini wewe unafanya kiki, baada ya siku ngapi ile kiki kisha umezima. So angalia kama Frank.
Yeah.
Frank hakujaga na kiki yake amepotea na amepotea kweli. Kwa hiyo kiki zingine unaangalia nafanya kiki ili hii kiki itanipeleka wapi? Aka si ule mliona hadi mabango kwenye miti wapi?
Yeah, okay.
Frank amepotea.
Hata nyumbani lione
Je, Frank mnamuona sasa hivi? Mimi hata sijui kwenye anaishigi Frank.
hamna.
Namuona na shaka kumuona tu posti zake, sijui kujua nyumba, sijui anakunywa pombe juu ya nyumba, ndo kazi. Kwa hiyo vitu vingine tunaangalia kiki zingine tunaangalia za kufanya.
Okay.
Ndio.
Lakini sasa hivi Frank Sio amesema kwamba ametangaza kwamba yuko pamoja na Lilian Queen kwenye mahusiano. Alafu tukiangalia hapo nyuma tena Lilian Queen alitoa picha fulani hivi na msanii hapa hapa nyumbani. Na tukiangalia juzi kuta alikuwa ameolewa. Sasa hivi tena tuelewe, mara wewe nimeachana na Sad Brown, mara nilikuwa kwenye nyumba afu nikaachana na mama yangu sababu ya Sad Brown. Tena amekuwa kwa yani hatuelewi si kama watangazaji. Ila tungependa wewe kama msanii utoe ushauri kwao, utuambie moja mbili tatu kwa msanii mwenzako Frank au kwa watu ambao wanafanya kiki kama hizo hapa mtaani kwetu.
Cha kwanza mimi siwezi nikakaa hapa kuzungumzia msanii mwingine au msanii yoyote pale eti nikaa ninamzungumzia Frank Sio.
Yeah.
Na siwezi nikamshauri kitu chochote, ni akili yake. Kwa hiyo mimi nikishaamua maamuzi yangu mimi, hakuna hata mtu akuje eti mimi anishaurie eti fanya hivi. No, mimi nikishaamua ninaamua. Kama naye ameamua ameamua, siwezi nikamshauri kitu chochote. Sasa ameamua yeye, sijui Lilian Queen, sijui msanii huyo mwingine ambao ulimzungumzia nani?
Yeah.
Ni makiki vya kwao hivi. Hivi ni vya kwao na mimi vya kwangu. Sijui mimi nasikia yani naona kwenye mtandao kuna mambo mengi mengi, sijui kuna wengine watu kama Eliza, sijui kuna wengine watoto wa D1 kama sasa jina kama ndo Mary Queen sijui.
Meru Queen, yeah. Yeah.
Na wanaona sana nini mtandaoni, wanaona sasa sijui ufala na mimi nikae nafagilia yale mambo na nikaa naangalia interview ya fulani amezungumza, kuangalia anazungumza upumbavu. Kama niliona kama caption ka fulani hivi, sijui wanamchamba Dogo Zuu, sijui sasa yeye anasema so ndoto sasa. Yaani kuna mtu ambaye sio wa kukuchamba na kuja kukuchamba wewe.
Okay.
Yeah, sasa mambo mengine anaboa sana.
Yeah. Okay, ila wewe ukipewa nafasi kutoka na Dogo Zuu unaweza kutoka naye?
Kutoka na Dogo Zuu, kutoka naye kwenda naye kanisani wapi hapo?
Okay, basi tumeki mapenzi.
Mapenzi?
Yeah.
Haiwezekani.
Kwa sababu ila unataka kuniambia kama una mke ndani uchepuke bro?
Mimi na mke, mimi na mke. Kuchepuka kwangu ni
Eh?
kuchepuka kupo.
Yeah.
Lakini kwangu hamna, sichepukagi.
Sema unachepuka lakini huwezi ukachepuka kwa Dogo Zuu.
Si yeye ni mwanamke na mimi ni mwanaume, ikiwezekana nachepuka.
Eh.
Je, Dogo Zuu ikiwezekana.
Unachepuka naye ya. Yeah.
Yeye ni mwanamke, mimi mwanaume.
Yeah.
Kwa hiyo ikiwezekana anapigwa. Ikiwezekana.
Ukipewa fursa unaitumia vizuri.
Sasa wewe unapewa maharage, utakosaje kuyala? So unavumilia tu misuzi hayo kawaida.
Na sio nyama jamii. Wewe mkaka una matusi wewe.
Sasa sijatukana mtu ila naongea ukweli.
Yeah. Okay.
Ndio.
Okay, vipi unaendelea mfansi wako kitu gani sasa hivi? Tuache na nyimbo ambayo sasa hivi umeitoa hapo nyuma.
Cha kwanza mimi, cha kwanza tuseme vitu ambavyo naandaa.
Yeah.
So nyimbo zangu za peke yangu, naandaa ma collaboration za kwangu, collaboration za wasanii wengine.
Yeah. Okay.
Kwa mtaona tu vitu yani tuseme Mungu atujalie tu tuyatimize ambayo tunapanga au niatimize ambayo napanga. Hata sasa vikitimilika tu fresh itakuwa fresh, ila kuna issue fulani ambayo nimepewa ya kupromote sijui movie.
Yeah. Okay.
Pia siwezi kosa kuongelea hapa. Kuna movie fulani ambayo nimepewa kunipromote, lakini sio sasa hivi. Kuna hiyo itakuwa sherehe ya hiyo movie. Kwa hiyo ikifika nitawaambia nyinyi, maana nyinyi ndio mlikuwa wa kwanza kujua hiyo issue. Ndio.
Movie yako ipo sasa hivi ushakuwa na movie na wewe.
So ya kwangu kuna watu wamenipatia ni promote movie.
Ah, tungetaka kujua kwamba sasa hivi unatoka na nani msanii, maana kuna skendo ambayo inatoka kwamba wewe Young Fix kuna msanii ambaye unatoka naye na hujataka kumweka public ya.
Msanii ambaye natoka naye.
Ah.
Mimi sijui wewe, kuna kutoka aina nyingi. Kuna kutoka kwenye
Ushaelewa bro, si kimapenzi basi.
kimapenzi.
Yeah.
Mimi sitoki na msanii wowote. Why sasa nitoke na msanii mwenzangu? Kwanza ni lahana. Yaani msanii mwenzako ni kama dada yako.
Unaona?
So unatoka naye. Kwa mnafanya sio mkienda kanisani, mkikuwa mnaingia kanisa moja. Wao wanaitana ndugu, dada.
Kaka na dada.
Sasa hii ni kama kanisa, mnaingia kanisa moja mwote na wasanii, kwa ni dada, ni dada. Dada, ni dada zangu tuseme wasanii wa kike wote ambao. Sasa nikatoka kuna msanii wa kike ambaye naweza nikatoka naye kwanza. Kozi
Ni wachafu wachafu waoge au?
amna wasanii kwanza masaa hapo kwetu kwanza ni wasafi sana.
Okay.
Yeah, wanajua kujitengeneza mili, wanajua kujibrand. Wanajua ila si wanaume kuna baadhi ambao tujui kujibrand. Unakuta ni msanii lakini kama sio msanii mtaani kwetu.
Kama kina nani?
Siwezi nikataja jina mtu eti ndio nikani longe nacho longe bange bacho no anjicho bora ni ya beki mtandaoni. Kwa hiyo mambo ya hivyo so hamna.
Hivi ni msanii gani ambao ukipewa nafasi ya kuimba naye, kutoa naye nyimbo ukaitumia vyema ni nani?
Hapa kwetu ama town huko au Mambele sijui.
Hapa nyumbani na town ya.
Msanii ambaye naweza nikapewa naye nifanye naye nyimbo au nijisikie appetite ya kufanya kazi.
Ya kabisa.
Awaga na mkubali Mario sana.
Wow.
Course.
Okay.
Ndio.
Maoni je?
Au ni high level yote. Tukianza sema sasa huko, yani hivi ni kwenda kuumiza vichwa.
Oh, yeah.
Sasa wewe wapi na wapi? Mondi wewe na Mondi wapi na wapi? Yaani high level, yani level nyingine. Ila ndo msanii namba moja ambaye mimi namkubali. Nimesema Mario kwa sababu naangalia level yangu. Nikisema tena niruke hadi kwa Diamond na kufuru. Yeah, of course.
Kwa hiyo Mario mpo sawa kabisa.
Hatupo sawa na Mario, lakini naweza nikafanya naye nyimbo. Kwa so mkubwa kivile kama Diamond. Ndio.
Afu hapa kwetu Checheni.
Hapa msanii ambaye naweza nikafanya naye Sam TZ, Anjubu, yani kina Forobugatti, kina
Ila hao ni mmoja wenu, ni mmoja ya group yenu.
ndo ambao nakwambia ambaye naweza nikafanya naye. Kuna huyu nani Aratoni naweza nikafanya naye, Winner, Shadow Boy. Wasanii wako wengi ambao naweza nikafanya nao tu. Kuna Rock Nation, Kendulo. Wasanii wengi ambao naweza nikafanya naye na kazi ikakuwa vizuri.
Kwa nini usifanye na Nyagomeni?
Naye naweza nikafanya naye. Inawezekana tu, lakini sio matakwa sasa tuseme.
Hivi unahisi ni kitu gani ambacho kinasababisha mpaka leo hii hujatoaga nyimbo ya Nyagomeni? Wewe Young Fizz.
Mimi kutoa nyimbo na Nyagomeni.
Yeah.
Muda tu haujafika na kazi hajakuaga. Na tuseme muda tu haujafika na sijui kama muda utafika, Mungu akibless, yani tuseme ni hivyo tu. Ni time.
Sawa. Neno moja basi kwa TV yako pendwa.
Cha kwanza nawapenda na nimeshukuru sana kwanza kufuatilia interview kuanzia mwanzo ambapo tulianza mpaka mwisho. Itakuwa kukosa changamoto yoyote. Kama kuna vibaya ambayo nilikosea, nikisema vibaya mtunisamea mashabiki zangu. Pia msikose kufuatilia channel ya JPS TV, unajua mimi mwenyewe ulimi wangu mzito.
Hujasoma nini?
Sote sijasoma. Kila mtu anazaliwa jinsi Mungu alimuumba. JPS TV online. JPS online TV.
Wewe sasa hivi umekuwa gatusa au sio?
Hamna, sema ulimi wangu mzito siku hizi. Sijui mimi sikuwa mtu ambaye anaongeaga sana saa, mtu ambaye aongeagi sana kuzungumza maneno mengine anamshinda. Mimi kwanza kuzungumza neno C inakuwa ni vigumu sana.
JPS.
Hata niseme tu Amisi. Yaani hapa nimejikaza sana. JPS TV online.
Ulipitia shule kweli?
Mimi nimesoma na hadi na diploma.
Wapi wapi bro?
Nayo sio kama wewe umeishia kama darasa la 4 pale.
No, mimi nimaliza college pale.
Ulimaliza wewe, ulimaliza, mimi nakuona. Mdanganyana.
Okay, asante kwa kufuatilia kipindi hichi mpaka mwisho. Hii ni JPS TV Online, pamoja tukupashe. Mimi nitaga mama nyuma ya kamera pale Soweto pamoja na Malki wakiwa wanakuona. Usema uweze kuwaona.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.